Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwenye somo letu la kwanza tulijifunza kutoa salamu na kutamka misemo ya kila siku kwa Kiingereza. Leo tutajifunza maneno ya kukusaidia kujieleza kwa Kiingereza na kueleza hali ya watu wengine. Kwa jina naitwa Dorothy, nimefurahi sana kuwa na nyie, karibuni wote. Kwenye somo letu la pili tutajifunza kitenzi cha Kiingereza to be ambacho kinatumiwa kujieleza au kueleza hali ya watu wengine. Kwenye lugha ya Kiingereza ni muhimu sana kujifunza viwakilishi vitavyokusaidia kuanzisha sentensi zako vizuri. Kwa mfano, ukitaka kusema mimi nimechoka au yeye amechoka, mimi na yeye, yani hayo maneno mimi na yeye ndo viwakilishi. Katika lugha ya Kiingereza kuna maneno sita ya muhimu sana au nilivyosema viwakilishi, yani tunaita viwakilishi, vitavyokusaidia kuanzisha sentensi zako vizuri. Haya maneno masita ya muhimu sana ni I, mimi, you, wewe, he au she, yeye, we, sisi, you, nyinyi na they, wao. Haya maneno masita yatakusaidia sana kujieleza na kueleza hali ya mtu mwingine kwa Kiingereza. Haya, tuingie sasa kwenye kujieleza au kueleza hali ya mtu mwingine kwa Kiingereza. Kwa mfano, ukitaka kusema kwamba mtu ni mzuri, kwa Kiingereza neno utalotumia ni beautiful. Mzuri kwa Kiingereza ni beautiful. Kama tulivyojifunza, neno mimi kwa Kiingereza ni I. Nikitaka kusema kwamba mimi ni mzuri, nitasema I am beautiful. Kwa hivyo mimi ni kwa Kiingereza ni I am. I am. Kwa hivyo nikitaka kusema mimi ni mzuri, nitasema I am beautiful. I am beautiful. Rudia baada yangu. I am beautiful. Poa sana. Kama nataka kukueleza wewe kwa kusema kwamba wewe ni mzuri, nitasema you are beautiful. Kama mnakumbuka, neno wewe kwa Kiingereza ni you. Kwa hivyo nikitaka kusema kwamba wewe ni mzuri, nitasema you are beautiful. Wewe ni kwa Kiingereza ni you are. You are beautiful. Rudia baada yangu. You are beautiful. Poa sana. Nikimwona msichana mzuri na nataka kusema kwamba yeye ni mzuri, nitasema she is beautiful. Kama mnakumbuka, neno she au he linamaanisha yeye. Yaani yeye ni he au she kwa Kiingereza. Nikitaka kusema kwamba yeye ni mzuri na huyo mtu ni mwanamke, naweza nikasema she is beautiful. Nikitaka kusema kwamba yeye ni mzuri na huyo mtu nayemwongelea ni mwanaume, naweza nikasema he is beautiful. Lakini sana sana hilo neno beautiful ni la wanawake. Kwa hivyo kwa mwanaume unaweza ukasema he is handsome. Kwa mwanamke unaweza ukasema she is beautiful, yani yeye ni mzuri. Kwa mwanaume unaweza ukasema he is handsome, yani yeye ni mzuri. Rudia baada yangu. She is beautiful. He is handsome. Safi sana. Ukitaka kusema kwamba sisi ni wazuri, kumbuka lile neno sisi kwa Kiingereza ni we. Sisi ni wazuri kwa Kiingereza ni we are beautiful. Yaani sisi ni kwa Kiingereza ni we are. We are beautiful. Yaani sisi ni wazuri. We are beautiful. Rudia baada yangu. We are beautiful. We are beautiful. Kama unaongea na zaidi ya mtu mmoja na unataka kusema kwamba nyinyi ni wazuri au nyie ni wazuri, utasema you are beautiful. You are beautiful. Yaani nyinyi ni you are. Nyinyi ni maana yake you are. Kwa Kiingereza haijalishi kama unaongea na mtu mmoja au watu wengi, maneno ni yale yale. Kama unataka kumwambia mtu mmoja kwamba yeye ni mzuri, utasema you are beautiful. Kama unataka kusema kwa watu wengi au kuambia watu wengi kwamba ni wazuri, utasema you are beautiful vile vile. Cha mwisho ni kama unataka kusema kwamba wao ni wazuri, yaani kama ni kikundi cha watu, labda wanawake au wanaume, utasema wao ni wazuri. Kwa Kiingereza ni they are beautiful. Wao ni kwa Kiingereza ni they are. They inatumiwa Kwa wanawake au wanaume, haijalishi jinsia, utasema tu wao ni wazuri au they are beautiful. Wao ni wazuri, they are beautiful. They are beautiful. Rudia baada yangu. They are beautiful. Poa sana. Haya, sasa manake tumeshajifunza kuanzisha sentensi zetu, tujifunze maneno kadhaa unayoweza kutumia kujieleza hali yako au hali ya watu wengine. Haya, tumejifunza kwamba neno mzuri kwa Kiingereza ni beautiful. Tujifunze maneno mengine. Kama unataka kusema kwamba mtu ni mchapakazi, unaweza ukasema hard working. Yaani mchapakazi kwa Kiingereza ni hard working. Kama unataka kusema mimi ni mchapakazi, utasema I am hard working. Wewe ni mchapakazi, you are hardworking. Yeye ni mchapakazi, she is hardworking. Kama ni mwanaume utasema he is hardworking. Kama unataka kusema kwamba sisi ni wachapakazi, utasema we are hardworking. We are hardworking. Kama unataka kusema kwamba nyinyi ni wachapakazi, utasema you are hardworking kama unaongea na watu wengi. Kama unataka kusema wao ni wachapakazi, utasema they are hardworking. They are hardworking. Yani wao ni wachapakazi. Haya, tujifunze neno lingine. Kama unataka kumwambia mtu kwamba unasikia njaa, neno la Kiingereza utalotumia ni hungry. Yani hungry, unasikia njaa. Kwa hivyo kama unataka kumwambia mtu mimi ninasikia njaa, utasema I am hungry. Ukitaka kusema kwamba wewe unasikia njaa, utasema you are hungry. You are hungry. Ukitaka kusema kwamba yeye anasikia njaa, utasema she is hungry kama ni mwanamke. Kama ni mwanaume utasema he is hungry. Ukitaka kusema kwamba sisi tunasikia njaa, utasema we are hungry. We are hungry. Yani sisi tunasikia njaa. Ukitaka kusema kwamba nyie mnasikia njaa, yani kama ni zaidi ya mtu mmoja, utasema you are hungry. You are hungry. You are hungry. Na mwisho kabisa kama ni unataka kusema wao wanasikia njaa, utasema they are hungry. They are hungry. Yani wao wanasikia njaa. Rudia baada yangu. They are hungry. Tuanze mwanzo sasa. I am hungry. You are hungry. She is hungry. He is hungry. We are hungry. You are hungry. They are hungry. Kama unataka kusema kwamba unasikia furaha, neno la furaha kwa Kiingereza ni happy. Kama nataka kusema kwamba mimi nasikia furaha, nitasema I am happy. I am happy. Nikitaka kusema kwamba wewe unasikia furaha, nitasema you are happy. You are happy. Nikimwona dada ana furaha sana, naweza nikasema she is happy. She is happy. Au kama ni kaka, unaweza ukasema he is happy. He is happy. Ukitaka kusema kwamba sisi tuna furaha, unaweza ukasema we are happy. We are happy. Yaani sisi tuna furaha. Ukitaka kusema kwamba nyie au nyinyi mna furaha, utasema you are happy. You are happy. Ukitaka kusema kwamba wao wana furaha, wao wana furaha, utasema they are happy. They are happy. They are happy. Yaani wao wana furaha. Kama unataka kueleza kwamba una huzuni, neno la Kiingereza utalotumia ni sad. Kwa hivyo ukitaka kusema kwamba mimi nina huzuni, utasema I am sad. I am sad. Ukitaka kusema kwamba wewe una huzuni, utasema you are sad. You are sad. Ukimwona dada ana huzuni pale, unaweza ukasema she is sad. She is sad. Ukiona kwamba kaka ana huzuni, unaweza ukasema he is sad. He is sad. Ukitaka kusema kwamba sisi tuna huzuni, unaweza ukasema we are sad. We are sad.
Ukitaka kusema nyinyi mna huzuni au nyie mna huzuni, utasema you are sad. You are sad. Ukitaka kusema kwamba wao wana huzuni, utasema they are sad. They are sad. They are sad. Yani wao wana huzuni. Ukitaka kumwongelea mtu mwenye akili sana, unaweza ukasema huyo mtu kwa Kiingereza ni intelligent. Intelligent, yani ana akili sana. Kwa hivyo kama unataka kusema kwamba mimi nina akili sana, utasema I am intelligent. I am intelligent. Ukitaka kusema kwamba wewe una akili sana, utasema you are intelligent. You are intelligent. Ukitaka kusema kwamba yule kaka pale ana akili sana, utasema he is intelligent. He is intelligent. Na kama ni dada utasema she is intelligent. She is intelligent. Ukitaka kusema kwamba sisi tuna akili sana, utasema we are intelligent. We are intelligent. Ukitaka kusema kwamba nyie mna akili sana au nyinyi mna akili sana, utasema you are intelligent. You are intelligent. Yani nyinyi mna akili sana. Ukitaka kusema wao wana akili sana, wao wana akili sana, utasema they are intelligent. They are intelligent. Haya basi turudie maneno yote tuliojifunza leo. Beautiful, manake mtu mzuri. Hardworking ni mtu ambaye anafanya ni mchapakazi. Sad ni mwenye huzuni. Happy ni mwenye furaha. Hungry ni ukiwa unasikia njaa na tired ni kama umechoka. Haya wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiingereza. Natumaini mmejifunza mengi mapya, na kama unahitaji kurudisha video nyuma ili uangalie tena na kurudia tulivyojifunza ili uelewe zaidi, fanya hivyo. Kama unapenda hizi video, usisahau kusubscribe chini ya video hii na kushare na marafiki zako wote. Asante sana kwa kuwa na mimi leo na mpaka siku nyingine. Bye.